Asante sana kwa kujiunga na Clouds Habari. Muda huu ni muda wetu wa kuelekea viwanjani ya Clouds. Mimi naitwa Jacob Mbuya, naomba nikukaribishe Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe anatarajiwa kuzindua mashindano ya taifa ya baseball yanayoanza Disemba 6 katika viwanja vya shule ya sekondari Azania jijini Dar es Salaam. Tunaungana na Fatuma Likwata, yeye anatuletea taarifa zaidi.
Mashindano ya mchezo wa mpira wa magongo ya taifa chini ya umri wa miaka 18 yaliyoandaliwa na chama cha mchezo wa baseball na softball Tanzania TABSA yanatarajiwa kufanyika kuanzia Disemba 5 hadi 8 katika viwanja vya shule ya sekondari Azania. Katibu mkuu wa chama hicho Alferio Nchimbi ametaja timu 6 zitakazoshiriki mashindano hayo zikiwemo za mikoani.
Mashindano haya ya taifa yatashirikisha wanamichezo kutoka mikoa ya Mbeya, Kilimanjaro, Ruvuma, Mwanza, Dodoma, wenyeji Dar es Salaam, kwa maana ya mikoa ya kimichezo mitatu, Ilala, Temeke pamoja na Ubungo. Pia kutakuwa na mkoa wa Arusha na mkoa wa Pwani.
Kocha na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania wameongelea maandalizi ya timu yao, pia wanategemea changamoto kutoka kwa timu gani.
Tunategemea kufanya mashindano kesho kutwa. Tumeona mwitikio mkubwa kwa nchi nzima Tanzania. Tumeona walimu, makocha wenzetu ambao wanafundisha shule mikoani wameitikia wito mkubwa kwa ajili ya kuwaleta wachezaji wao kushindana na kuunda timu ya wachezaji ambao wataenda.
Sisi tumejiandaa vizuri kama mwaka jana tulivyochukua kombe na mwaka huu tutachukua kombe. Na kama kocha alivyotufundisha, tutafuatisha ujuzi wake aliotumia kutufundisha, tutafuatisha vizuri, hatimaye tutachukua tena kombe mwaka huu kama mwaka jana, Mungu akitujalia.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo nchini Dr. Harrison Mwakyembe anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mashindano hayo.
Asante sana Fatuma, na tukimalizia na taarifa ya kimataifa, tuzo za kumchagua mchezaji bora wa dunia zinazofahamika kama Ballon d'Or zinafanyika usiku wa leo hii, bado watu wengi wakiendelea kumpa nafasi Lionel Messi. Erika Kibwana anatujuza zaidi.
Nyota wa klabu ya Barcelona na timu ya taifa Argentina Lionel Messi anapewa nafasi kubwa ya kushinda tuzo za Ballon d'Or ambazo zinafanyika leo nchini Ufaransa. Messi amekuwa na msimu mzuri akiwa na klabu ya Barcelona, ambapo msimu uliopita aliiwezesha klabu ya Barcelona kuwa mabingwa katika ligi kuu ya soka nchini Uhispania, huku yeye akiibuka mfungaji bora katika klabu hiyo. Lakini taarifa kutoka nchini Ufaransa zinasema kwamba zoezi la upigaji kura la kumchagua mchezaji bora kwa mwaka 2019 limekumbwa na utata mzito kwa sababu kura hizo zimeonekana kuvuja. Katika karatasi ambayo imekuwa kizagaa katika mitandao ya kijamii inaonyesha kwamba Messi ameshika nafasi ya kwanza akiwa amepata kura 446, nafasi ya pili ikienda kwa Virgil van Dijk akiwa amepata kura 382, nafasi ya tatu imekwenda kwa Mohamed Salah ambaye yeye amepata kura 179, huku Cristiano Ronaldo akishika nafasi ya nne akiwa amepata kura 133. Hii itakuwa ni tuzo ya sita ya Ballon d'Or kwa mshambuliaji Lionel Messi, ambapo mshindani wake Cristiano Ronaldo ana tuzo 5 za Ballon d'Or.
Asante sana Erika Kibwana kwa taarifa hiyo ambayo inatukamilishia Viwanjani, alikadhalika Clouds Habari usiku huu. Endelea kuitazama Clouds TV, endelea kuitazama Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya kwa niaba ya mzee wangu hapa Harris Kapiga, brother Harris Kapiga, tunakutakia sana sana usiku mwema, endelea kusherehekea miaka 20 ya Clouds. Najua umeenjoy sana na utaendelea kuenjoy mpaka kilele cha siku ya Tigo Fiesta 2019 pale katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo burudani inageuka kuwa sikukuu ya kitaifa. Kwa mara ya kwanza historia itaandikwa kwenye jukwaa pale Uhuru. Asante na karibu.